Na tulipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa wameshamgonga chuma bwana harusi, wamemtia kwenye hili loba na wamekuja wamemtia kwenye ndinga yao, yani wanataka waondoke naye hapa kimya kimya pasipo mtu yoyote kujua kinachoendelea. Lakini wasijue hapo kwenye parking kuna mwanetu yule ambaye anaendelea kuchukua mchongo kama unavyoendelea, na yeye anaurekodi taratibu huku yupo kimya. Mabidada wameona hakuna aliyewaona, wakatelekeza hilo fuku hapo, wakachukua machepe na kila kitu wakatia kwenye ndinga. Hao ndinga yao ikawa inachomoka. Mungu saidia, mambo yakuwa mengi getini, mlango ukafunguliwa, wana wanasepa. Sasa mwanetu hapa naye ametaka kuliwasha gari lake ili afuatilie mchongo mpaka huko unakoelekea, lakini gari yake bwana sikimeo mpaka ibustiwe. Sasa wakumbusti ni nani? Mchongo kawa umempita, akaona baridi. Hacha hizi picha nilizozipata zitanisaidia huko mbele ya safari. Hao mabidada wameondoka, umbali ulikuwa ni mrefu sana na hofu ni ya kutosha, maana usiku ni wa manane kinoma. Walipofika hapa ikabidi watafute sehemu fulani yenye utulivu, alafu mchanga ni mwingi kama vipi, walichimbe tu walifukie hapo hapo, piga chepe za kutosha chini. Sasa hizi ni piskari, alafu ni watoto wa kishua kuchimba shimo. Hizi kazi za wauni hawaziwezi. Wakachimba kishimo kidogodogo kweli, maana hakuna tena energy ya kuchimba kwenda chini, alafu wanahisi kama kila mtu anawatizama, kwa hiyo hofu ni kubwa kinoma noma. Mabidada wakaufikia mwili juu kwa juu tu, wakasepa, wataki kabisa wasije wakakutwa hapa, alafu wakakutwa na ushahidi, kwenda kunyea ndoo jela, unakula nondo maisha. Hakuna mtu anayetaka biashara hizo. Kumekucha asubuhi, huyu bibi harusi amekuja hapa ukweni kwake ambako alitakiwa kuolewa kuja. Alikuwa akiishi hapa mwanzo na mwamba. Alipofika hapa, mama mkwe akamtolea vitu vyake nje, watu wamebeba mabegi yake, na anaambiwa haitajiki kabisa kwenye hii familia kwa sababu kitu alichokifanya kimemdisappoint sana huyu bi mkubwa, na hakutegemea kama angedhalilishwa kiasi ambacho alidhalilishwa, na kilichotokea mpaka mwanae amekimbia. Maana yake huyu binti ni hafai mpaka mume amemkimbia kwenye ndoa, kwa hiyo hata familia haimtaki kabisa, aondoke. Binti hakuwa na cha kufanya, inabidi asepe. Sasa anaenda wapi? Akaondoka mpaka kwa shoga yake yule waliyepiga naye tukio, akamwambia shoga yangu huko ukweni kimeshaumana, nimetimuliwa. Shoga yake akamwambia karibu tukae hapa, tutajua kila kitakachoendelea. Sasa muda huu ni kikao cha familia. Binti anauliza, jamani, hii haiko sawa, haiwezekani mpaka muda huu eti kaka hajapatikana, sio simu wala meseji, hajawahi kuwa hivi hata kidogo, kuna kitu hakiko sawa. Femi ndo kwanza haliwazi hilo. Femi anawaza kuhusiana na kampuni kuwa endapo kama ataendelea kukaa kimya na hajateuliwa mtu kwa ajili ya kusimamia shughuli za kikampuni, huenda wakaingia hasara kubwa, kwa sababu kuna vikao vingi na kuna mataita wengi natakiwa wakutane nao kwa ajili ya biashara. Mama haongei kitu chochote, yupo kimya tu, anawasikia watoto. Sasa hiki kitoto cha kike kikaluka kikasema, hatuwezi kukukabidhi we kampuni kwa sababu haujawahi kuwa na huo uzoefu wa kuendesha kampuni. Sema we, mimi naweza kwa sababu ndo nimesimama hapa kama blaza. Yani Femi anachokitaka kwa sasa hivi, mavipi akabidhiwe mikoba alokuwa ameishika Kola, kwa sababu Kola ndo alikuwa anaendesha kampuni za familia, yani Mwamba ndo alikuwa anaaminika kwenye hicho kipengele. Tuliona mwanzo Femi alimtuma mtu aende akamdondoshe Kola, kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Femi kuwa Kola asiendelee kuwepo kwa sababu anamnyima uhuru wa yeye kutanua na maisha, kwa sababu mali zote za familia Mwamba amezishika yeye na amezikomalia. Binti akasema hapana, hatuwezi kukupa wewe kampuni, ni bora nipewe mimi. Femi akamwambia upewe wewe, wewe si mvuta madawa kulevya tu na skendo zako zimeenea huko mjini, unataka ukatuchafulie kampuni na madawa yako ya kulevya, hatuwezi kukupa wewe kampuni. Watoto wakawashiana moto, wewe kwani una nini, wewe umefanya nini mpaka tukukabidhi kampuni? Mama akamwambia he, kimya, si wakati wake na si wakati wa kuanza kuzozana hivi. Ikabidi Mwamba atoke nje anasepa, maana amejaa kifuani cha moto kweli. Udogo janja ni kama anataka kumpanda kichwani, yani anakaa mbele ya malengo yake. Wakati Mwamba akiwa anaondoka na mkewe, ila anataka kulipanda ndinga, mara mdogo wake akamuita kama bibi, nisikilizie hapo. Alivyomfuata akamwambia, hii imekaaje? Kaka Kola aliniambia endapo kama atapatwa na tatizo lolote kwenye ile party, mtu ambaye natakiwa nidili naye ni wewe. Hii ina maana gani? Jamaa akamwambia, alikuambia alikuwa anamaanisha nini? Binti akasema sijui, nikuulize wewe, ulimpiga tukio gani pale? Mwamba akasema mimi sijui chochote, hebu kwanza niache bwana, mimi siwezi kujadili vitu kama hivyo, mimi sijui kitu chochote. Binti akamwambia oh, haujui kitu chochote, lakini ujue hiyo ndo kauli aliyoitoa ya mwisho na sasa hivi hapatikani. Mwamba akaona kabisa huyu binti anakaa mbele yake. Mchizi akawa anajitoka hapa, yani kama vipi amtoke udogo kwa sababu anamletea usiku. Sasa wifi yake akamwambia huyu binti, hebu unaweza ukakaa pembeni kidogo, mbona kama unataka utusumbue hivi? Na wakawa wamesepa, wamekiacha kibinti kimeingia.
Ndani. Sasa upande wa pili, bidada amekuja supermarket anunue hata mahitaji waende wakapike wale, maana wanaishi na pressure kama ndege wanaowindwa na manati. Sasa akiwa hapa, mara kuna mwamba anamfuata anamwambia, unajua nina picha ambazo unahitaji kuwa nazo. Binti anamwambia hebu niache, kwani nini? Akamwambia hamna, hizi picha ni muhimu sana, hebu zitizame. Ni picha ambazo nilizipiga kwenye parking wakati mnapakia lile loba kwenye gari. Binti akaganda, toba, nini tena? Mara mwamba akaanza kumuonesha zile picha. Bidada akamwambia, mshikaji, hebu sikiza nikwambie, unataka bei gani ili uachane na hizo mambo? Mbona kama unataka kunipandia kichwani? Mwamba akasema nahitaji pesa nyingi sana, sijui kama utaweza, ila nahitaji pesa nyingi. Mwamba akadondoka dau lake, bidada akadondoka mpaka geto, akaja kumwambia mwenzie kimeumana. Kumbe kuna mpumbavu alikuwa kwenye parking na ana picha zote za tukio lote lilivyokuwa pale kwenye parking. Watu wakaona toba, sasa tunafanyaje? Akamwambia mwamba anataka pesa na pesa alohitaji ni nyingi, tunafanyaje? Ikabidi kila mtu sasa angalie namna gani anaenda kukunguta kibubu chake, ipatikane pesa tu ile baharia apelekewe. Sasa muda huu ni usiku, mabidada wameleta pesa ambazo mwamba alizihitaji ili afiche ushahidi. Madada walivyofika wakawa wamempa mwamba yale maokoto. Mwamba alivyoona kumbe yanatoka maokoto yapo, akamwambia sasa sikilizeni, nataka mara tatu ya hizi mlizoniletea. Bidada anarudi kwenye gari, bibi harusi anamuuliza vipi, anasemaje? Anaambiwa bwana we, mwamba anataka mara tatu ya zile tulizokusanya. Watu wakaona toba, huyu jamani mpumbavu nini, mara tatu hivi anajua kwanza hizi pesa zilivyopatikana, anataka mara tatu. Sasa watafanyaje hapa? Sasa ndo wanazidi kuchanganyikiwa zaidi. Kumekucha huku nyumbani kwa Femi. Femi leo amemuita mdogo wake na wanataka wazungumze kwa sababu huyu dogo ni kama amekaa mbele. Dogo akakaa chini na wasikilize hii familia mnataka kumwambia nini, maana kila siku hatuelewani, mbona mnaniita kwa wema? Mke wa Femi akamwambia huyu binti, unataka tukupe nini ili usikae mbele yetu? Kwa sababu mpaka sasa mtu aliyekaa mbele yetu kwenye huu mchongo ni wewe. Hebu basi tuache, tunataka tuishi wenyewe, utuache usikae mbele ya mambo yetu. Tunataka tukupe pesa au unataka nini? Bwana, si binti akaoneshwa madawa ya kulevya. Sasa huyu binti ni mraibu wa madawa ya kulevya, yani ni wale watu ambao wameshatumia madawa mpaka yamekaa mwilini kiasi kwamba akiyaona tu anachanganyikiwa. Bidada akagoma ofa anayompa ya madawa na pesa na akawa ameondoka, amewatoka. Amerudi huku nyumbani, amekuja kuongea na mama yake. Anamwambia mama, huko kimya, wale watu angalia, wameniita wananipa ofa ya madawa pamoja na pesa za kutosha, eti nisikae mbele yao. Wanataka kitu gani? Mama, kwa nini hauamki ukatizama nini unaweza ukafanya? Mama, kuna vitu haviko sawa hapa. Mama yuko kimya. Binti anamwambia, kwa mama hutaongea kitu chochote, si ndio? Mama yuko kimya, alafu akamwambia sasa unataka niongee kitu gani? Unajua shida binti yangu, wewe ni mtoto ambaye hauna msaada wowote. Wewe ni mraibu tu wa madawa kulevya. Yaani wewe mimi kukuzani kama nilikunya tu. Alimdharau huyu binti kiasi kwamba binti akajisikia vibaya sana, akaona yani namna ninavyo struggle kwenye hii familia, kumbe hii familia mimi hivi ndivyo ninavyochukuliwa, kwa hiyo siwezi kupewa kitu chochote cha maana. Binti akaondoka akatafuta madawa yako wapi sasa. Aliyagonga vya kutosha, alafu usiku huo huo binti akaenda klabu kwa aliyakata mauno ya kutosha, akafanya ufuska wa kutosha. Sasa asijue binti alikuwa kwenye mtego. Femi anamuinda sana mdogo wake. Vyote hivi vilivyokuwa vinafanyika, kuna mtu alikuwepo hapa klabu na alikuwa anachukua video. Ile video itatumika kumwangamiza huyo binti. Akaitwa mlinzi wa familia na bodyguard wa familia alivyokuja hapa akambeba binti akaondoka naye. Femi akaja kuzungumza na mamake na akamuonesha video zote za binti yake jana alivyokuwa anagonga unga na namna gani alivyokuwa anafanya vitu vya ajabu. Na Femi akamwambia mama, huyu binti atatusumbua, inabidi arudishwe soba, yani kwamba apelekwe mahali ambako wanahifadhiwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya mpaka atakapojirekebisha ndo arudi tena uraiani. Femi ametafuta namna tena ya kumtoa mdogo wake kwenye lele ile, abaki mtoto ni yeye peke yake, maana aliyekuwa anamletea kiwinguwingu sasa hivi ni huyu dogo. Na mama hakuwa na chochote cha kupinga. Na upande wa pili huku hawa mabidada wamerudi kutafakari ni wapi watapata pesa ambazo yule shahidi anazitaka ili isije ikaleta kizaazaa. Kichwa vinawauma kinoma noma. Sasa huyu shoga yake na bibi harusi akamwambia bibi harusi, nisikilize nikwambie, mimi nina wazo nililolipata. Yule mtu tumuite sehemu kama vipi tumuue. Bibi harusi akasema, wewe inawezekanaje tufanye kitu kama hicho? Unajua kuwa kola ilikuwa ni mistake, hakuna aliyekusudia, lakini huyu unataka tukusudie twende tukamuue, alafu baada ya hapo tufanye nini? Mimi sitaweza. Binti akamwambia hautaweza, yule ana ushahidi. Unajua akiutoa ushahidi tunaenda jela, tunafungwa maisha.
Hivi unawaza kuhusiana na hicho? Na vipi kama tukimpa pesa na akafanya kama ni mchezo wa pesa kila siku akawa anataka pesa, tutaweza? Hatutaweza. Sasa cha kufanya nachotaka nikushauri ni kitu kimoja, tuchague sisi tubaki ulaiani yeye afe, au sisi twende jela yeye abaki ulaiani. Binti akaona kweli unachokisema kina maana, sasa tunamuuaje? Bidada akamwambia inatakiwa tukatafute bastola ili akija tunamgonga bastola ya kichwa. Tunaipata wapi bastola? Maana ile walioitumia kumuua Kola ilikuwa ni ya Kola na waliiweka kwenye lile fuko, akawa wamemzika mwamba na bastola yake, hawezi kwenda kufukua. Ikabidi waingie town kumtafuta mwamba mmoja ambaye yeye mwamba ni Mission Town na michezo ya gani gani kwake vitu vya kawaida sana, yani kama anachezea visu tu. Walivyofika hapo bwana, ilikuwa ni ngumu kuonana na mwamba, lakini mwamba huyu hapa. Bidada akakaa mbele ya mwamba. Mwamba akamwambia, wao, ulinikimbia sana na hukujua kama utakuja kuingia tena kwenye mfumo. Unaona hii dunia inazunguka, hatimaye umepata shida leo unakuja unataka gani? Unataka gani ukafanyie nini mtoto mzuri? Binti akasema nina kazi yangu nataka nikafanyie. Mwamba akamwambia basi sawa, kama unataka gani hebu tuingie chumbani kwanza nikakutie mshono alafu nikupe gani. Binti akaona kama kwenda kutiwa mshono tena, mimi ngoja niondoke niende kwa mtu mwingine. Mwamba akamsogelea akamwambia hebu njoo hapo, unakasirika vitu vidogo. Lakini nishakwambia wewe mtoto, mimi kama huwa nakutaka hivi uingie kwenye mfumo nikutafune, ila sikia nikwambie, gani nakupa. Usiponirudishia bastola yangu unajua kitakachokukuta, kwa sababu mimi sipaswi kusimuliwa kwako. Binti akamwambia na uhakika na bastola yako itarudi. Binti ameshapewa gani na hapo amekuja kwenye appointment na mwamba. Sasa leo mwamba anajua anakuja kuchukua maokoto mara tatu, kumbe watu wamemletea chuma ya moto. Sasa leo ndo utakapojua pesa ya mwanamke ni ngumu kuleka. Mwamba amefika, pesa iko wapi? Bidada anaingiza mkono ile itoe pesa, mara akatoa bastola. Sasa kaleta wenge ubidada. Mwamba akaidaka ile gani akamwambia wewe unataka kunipiga chuma? Mara binti kapokonywa gani yeye ndo kawekwa chini ya ulinzi. Mwamba anamwambia unataka kuniua si ndio? Bibi harusi yupo kwenye gari anawaza nifanye nini? Akaona ukweli unyonge siwezi kabisa, unyonge mwisho chalinze. Kazi kanyaga zote na mia. Kapita na mwamba, piga ya kutosha mwamba kule. Shogake akaingia kwenye ndinga chapu, sijui kama bastola ameichukua au ameiacha. Alivyoingia kwenye ndinga watu wanaangalia vipi, mwamba hajaamka, hebu tuondoke hapa, hatutaki kabisa ushahidi. Muda huu wameshatoka kwenye hilo tukio, mara wanakutana na polisi. Polisi wakawapiga peni. Mabinti wakasimama wanahema kinoma noma. Afande anauliza watoto wazuri, usiku saizi mnatoka wapi? Bidada ikabidi aitoe hela tu amwambie afande, usiku baridi utakunywa kahawa. Afande akaona yes madam, pita pita pita. Si unajua tena askari na pesa. Maswali yanakuwa ni kidogo. Muda huu bibi harusi ikabidi aje kwa Ken, yani yule ambaye ndo bahasha yake anayempenda, amekuja kuzungumza naye. Lakini anafika hapa anamkuta mwamba anatembelea magongo. Kumbe siku ile haikuishia kutolewa nje tu, watu walimfuata na wakaenda wakamchezeshea kichapo cha kutosha mpaka mwamba anatembelea magongo. Bibi harusi alikuwa anamuomba sana msamaha mwamba na anamwambia najua hii yote mpaka unatembelea magongo ni kwa sababu yangu, maana wale watu nawajua, yani wakishakasirika namna gani wanaweza wakareact. Nisamee sana, lakini kwa sasa hivi maisha yangu ni mabaya sana, naishi maisha magumu sana, nipo kwenye matatizo makubwa sana. Mwamba anamuuliza ni matatizo gani na mbona kama kuna shida nini hakiko sawa, na mwamba yuko wapi mpaka sasa hivi? Binti anasema sijui. Sasa upande wa pili tunaruhusiwa kwa dada yetu tayari ameshapelekwa sober house. Binti amefika hapa, amini jamani, hivi ni kweli mnataka mniache hapa? Hakuna msaada, hakuna namna yote, utarudi mtaani. Sasa kaa hapo na machizi boti. Tukirudi huko nyumbani, mama anaangalia television tu, mwanae tayari yeye ndo CEO wa hiyo kampuni, kwa sababu kampuni haiwezi ikakaa bila CEO na hakuna mtu mwingine atakayesimama zaidi. Mwamba ndo aliyebaki kwenye familia, ni lazima aende akasimame. Sasa kule akina dada walikoenda kufukia ule mwili, si walifukia kipiskali, hawakufukia shimo refu. Bwana mbwa wa mtaani usiku hawalali, wanazurura kufuata harufu iliko. Si wamekuja fukua fukua, mara wamelitoa bichwa hili hapa. Baba we, mambo yameshaanza kuwa mengi hapa, bichwa liko nje nje. Muda huu kituo cha polisi kuna detective mmoja hapa anakuja kumwambia afande, mwili wa kana sehemu fulani, naomba uchukue kikosi tuondoke. Askari tayari wameshafika kwenye tukio na mwili wote umefukuliwa, huu hapa. Vipimo vinaendelea na muda huu askari amekuja mpaka kwenye hii familia na akaitaka hii familia iende ikatambue ule mwili, maana kila dalili zinaonesha kama ni yeye. Mambo ni mengi kweli. Mwamba ametoka hapo akaenda mpaka kwa best man na akawa anamuuliza best man siku ile ilikuwaje na mwamba alipoteaje. Best man akamwambia huyo afande, mara ya mwisho mwamba alienda kwenye chumba cha bibi harusi, mimi ndo mara ya mwisho kuonana naye, kwa hiyo sijui kilichoendelea tena. Na akamuomba kabisa huyo afande afuatilie kwa kina sana ajue ni wapi rafiki Yake alipo mpaka sasa hivi, maana hata ye mwenyewe ameshachanganyikiwa kabisa. Afande akamwambia usijali, tunalishughulikia hili. Na Femi ameshaletwa mpaka hospitali kuja kuutambua mwili wa mdogo wake. Alivyoutizama kweli, Mwamba akathibitisha ni mdogo wangu. Da, Mwamba alipata huzuni. Ni kweli alikuwa anakusudia Mwamba afe kwa ajili ya uchu wa madaraka, lakini hii ilimuingia sana. Alivyorudi kwenye gari akamwambia mkewe ni yeye kweli amefariki. Mwanamke akaanza kushangilia kweli, we wow, unaona mume wangu limefanikiwa. Unajua mwanamke hana uchungu wote na ndugu yako, huyu ni mtu tu wa kuja. Mwanamke anakwambia yuko happy. Mwamba akamwambia hapana bwana, hatupaswi kufikiria hivyo. Unajua yule ni mdogo wangu, pamoja na uchu wa madaraka na tamaa zote tulizonazo, lakini yule ni mdogo wangu, hatupaswi kufurahi. Na hata kama ingelikuwa ni wewe unamuona ndugu yako amekufa vile, hauwezi ukakaa ukafurahia. Na muda huu detective amekuja mpaka kunako ile hoteli ambayo ndoa ilikuwa inafungwa siku ile, akataka apewe footage zote za kamera ile siku ya event, nini kilichokuwa kinaendelea, na aone matukio yote yalivyokuwa yanapita, ili atafute kujua mchawi nani. Dada zetu wapo kwenye matatizo, wakiwa wapo geto muda huu, mara huyu shogake anakuja mbio mbio kwa bibi harusi. Bibi harusi anajiuliza nini kwani? Anamwambia hujaangalia mtandaoni, hebu ingia angalia. Wameshajua mwili wa Kola uko wapi na wameshaufikia sasa hivi, wameuchukua wameupeleka hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe tuko kwenye matatizo, lolote linaweza likatokea. Kumekucha tena. Hii ndo mwisho wa sehemu ya pili, tukutane sehemu ya tatu tuone watatoka kweli kwenye huu msala au ndo tayari wameshakamatwa. Lakini je, kuna namna yote ambayo Mungu anaweza akawasaidia mabidada hata wakafaulu kutoroka tu wasiwepo tena hapa? Maana wana hofu kinoma noma na sijui hatima yao itakuwa ni nini. Naitwa Joe Babele, hii hapa ni Movie Bank na huu hapa ni unyama wa moto kabisa. Bye bye.